Na huku kuna huku kuna huku, ubuyu mtamu na mkubwa kuliko wote ni ka video fulani hivi kanakosambaa Facebook huko. Sasa si ndo Shilawadu wakaposti hiyo video. Jamani jamani, watu mapovu. Dada yetu Sepenga anaonekana akidendeka na modo wa video na matangazo mbalimbali ya kibongo. Nani huyo? Kalisa. Shilawadu, Shilawadu, na waona na waona mnakula tu ubuyu. Sepenga, Sepenga, kwechi kwechi.
Hello?
Halo Kalisa.
Inakuwaje?
Poa poa, ndugu yako hapa Sudi Brown.
Niambie.
Poa, uko wapi?
Niko Mbezi Beach, niko Mbezi Beach msibani.
Ah, umefiwa, pole sana.
Sio asubuhi na bibi yangu.
I say pole pole sana.
Niambie.
Bibi wa damu kabisa.
Ya bibi yangu msababu amefariki leo kwa pressure.
Pole. Sijui tunaweza kuendelea na interview, nilikuwa nataka tuongee kidogo.
Sawa, tuongee, nipo kwenye gari, hamna shida, tuongee tu.
Okay, kuhusiana na nani hii issue ya Sepenga, mavideo yale mzee, unakula utamu.
Ah, sasa lako ulileta hapo, msijui hata sijui nakujibuje. Like hebu nirudi kuna swali nijue nakujibia wapi. Maana hapo nilipofikia mimi nashindwa kujibu.
Yaani nilikuwa nasemaje? Yaani kwamba mimi nikiwa mkubwa natamani niwe kama wewe bro.
Kama mimi kwa maana gani? Mimi mbona maisha yangu ya kawaida tu. Kwa maana gani bro?
Kuenjoy vitu vizito, Sepenga nini. Sasa hizi ndo girlfriend, si ndio?
Hapana, sio girlfriend wangu, ni mshikaji wangu tu sana.
Mmeachana lini?
Wewe mimi ni mshikaji wangu. Si mimi nimesema ni wewe ni mshikaji wangu muda mrefu na yeye sasa bado ni mshikaji wake. Kwa hiyo si washikaji tu, hamna chochote kimetokea yote mimi na yeye. Mwanangu tu sana.
Nasikia Sepenga amekumind sana baada ya wewe kuvujisha video zake akila denda na wewe.
Kwanza mimi sijafikisha hizo video. Kiukweli sijui kabisa kuhusu chochote kuhusu hizo video. Mimi mwenyewe jana nimekuwa surprised kuona hizo video Instagram. Kiukweli I know nothing about those videos. Kiukweli kabisa. Sijui yani hata chanzo cha hizo video zimetokea wapi.
Lakini nani alishoot?
Sudi.
Abe,
Tuache swala, tuache mambo kwa sababu sisi siko sawa, kwa sababu hayo mambo yamesababisha mpaka nimepoteza mtu leo, mtu amefariki kwa sababu ya mambo hayo, mambo kama hayo.
kweli msiba bibi unatokana na hii issue?
Ya, yani situation hiyo imetokea mpaka mtu amepata pressure amefariki leo. Kwa sasa ni nipo kwenye situation ambayo mbaya sasa, ni siko sawa kabisa. Yani siwezi kuongelea vitu kabisa. Siwezi ongelea kabisa, I'm sorry bro.
Ase, pole sana. Taratibu zikoje za mazishi?
Tunazika kesho saa 7. Kwa hiyo ndio hivyo. Ila ni siko sawa kabisa yani kwa sababu hivi vitu vimekuja kwenye kipindi ambacho yani sasa hivi sitaki kabisa vitu kuvisikia. Yani imenikost kiasi kikubwa sana. Yani imenikost sana. Hata yani hata siwezi kuongea. I'm not okay kabisa. I'm not okay. I'm not okay. Nimepoteza bibi yangu amefariki yani kwa sababu hivi vitu yani imeniumiza sana. Alafu mimi sijafanya vitu. Mimi siwezi fanya mbao. Siwezi vujisha video. Mimi nivujishe video ili iweje? So siwezi fanya hivi vitu. Ila watu ambao wanachuki tu kuna watu wengi wanapandikiza maneno ambao wanipendi. Wanapandia hapa hapa alafu yani kama wanapata sababu kusema kama mimi ndio hivi. Mimi siwezi fanya upumbavu, siwezi. Wewe mwenyewe unajua mimi siwezi fanya hivi vitu.
Na bibi alikashirika aliposikia hizi taarifa?
Ya, unajua mimi na ndugu wengi wako nchi za Uarabuni, Dubai, wapi wapi wapi. Kwa sasa hivi unajua mimi natoka kwenye familia za watu wenye dini sana. Mimi familia yangu watu wenye dini sana. Kwa sasa tangu vitu vinaanza hivi mimi nikawa mtu kataa. Mimi sijakubali sehemu yote. Mimi sija kusema sehemu yote kama mimi ni post chochote kuhusu Wema. Sijawahi kuongea chochote. Kila siku nakuwa mtu kwepa kwepa tu. Sasa swali lilikuwa linakuja kwenye familia, afu mimi nikawa nalikwepa nalikwepa nalikwepa. Hivi vitu vimefika mpaka Dubai jana, napiga simu watu complain, afu bibi yangu alikuwa anasumbuliwa na pressure. Sasa watu walipomwambia, yaani wamwambia kwa njia mbaya, kwa sababu yeye mimi na mtu ambaye alikuwa ananitetea sana kwa mambo yangu. Kwa hiyo imepelekea mpaka kuona vile vitu yani vimemwathiri sana. Alafu unajua yani swala tano. Yani siwezi ongea mwanangu. I'm not okay, I'm not okay kabisa. Hebu nitafute muda mwingine. Siwezi kuongea chochote, I'm not okay. Samahani sana bro. Siko sawa.
Kalisa, pole sana.
Hatushindi.